Nimemwambia pale pale, nimekataa, sitaripoti. Na leo nawaambia waandishi wa habari, sitaripoti. Kwa hiyo nimeshamwambia na ninamwambia tena kupitia ninyi kwamba nitasafiri kwenda popote Tanzania. Hana mamlaka ya kunizuia kwenda mahali popote, ni haki yangu ya kikatiba, na nimekataa masharti yote, kwa sababu alinikamata kwa kuniteka, akaniweka kizuizini kinyume cha sheria, ameniachia kinyume cha sheria, anataka niripoti kwenye kosa ambalo silijui ni kosa gani. Kwa hiyo namwambia mimi Boniface Anyisile Kajunjumele Mwabukusi sitakanyaga pale kituoni, labda niambie ameshakamilisha upelelezi, anataka kunipeleka mahakamani. Na nimewaambia wadhamini wangu wana haki ya kuandika barua ya kujitoa, kwa sababu ni bora nirudi lock up kuliko mateso na usumbufu naoupata. I'm ready to bear or to wear that shoes. Walitupeleka kitu kinachoitwa retreat. Wenyewe wanajua walitupeleka lock up, lakini niwahakikishie tulikuwa retreat. Walituwezesha kufunga iwe kwa hiari au kutokuwa kwa hiari. Walitupa muda wa kutafakari, na sasa tumekuja na nguvu mpya, na tunawaambia Watanganyika tukae tayari, vita yetu ni salama, ni ya kisheria, kwa sababu maandamano sio haramu, na kama kuna yoyote hayapendi akarekebishe sheria, akarekebishe kanuni, akarekebishe katiba, ili tujue sasa nchi yetu imeingia rasmi kwenye udikteta.